Wakati mwingine nataka ukija uje ukiwa smart. Ukanunue nguo za kuvaa na ukija hapa uje ukiwa smart.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo tuseme hii ni kama yani kakionjo.
Sifa ulizonazo ni nzuri kwenye familia yetu na kwa marafiki zako wa karibu ulioshibana nao, lakini kwa watu wanaotuzunguka ni aibu. Tena imefikia hatua unatembea mpaka na waume za watu.
Nasikia huu mtaa ameuvuruga kwa ajili ya vijana. Yaani anatembea na vijana wadogo wadogo. Yaani vijana Serengeti boy.
Yaani hayo matukio mpaka yananisisimua mwili ya kia Mungu.
Hamna shida basi mama.
Usiseme hivyo.
Au nikuite mama au nikuite?
Ah, wewe usifanye hivyo.
Basi nakuita bibi wangu.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi, na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupepe.
Hivi huko ulikotoka ni salama kweli? Umevurugwa? Nikutaje utaandika kichwani?
Nitajie mimi nitaandika kichwani.
0714
0714
12 22 77.
Taratibu. 0714 alafu 12 22 37.
Kumbe umesikia.
0714.
Yaani hii ni kiboko kabisa. Hii safari yangu tena mpaka naona ishanitumbukia nyongo. Yaani sijui katokea wapi huyu kaka. Yule atakuwa sio mzima, yule atakuwa mvuta bangi, mtafuna mirungi, mnywa pombe. Hana akili timamu kabisa.
Mimi nataka sehemu yenye uhuru. Mimi hapa sijiachii. Wewe unafikiri hata watu kanisani watanichukuliaje? Watu wakiniona nakuja huku kwako watanichukuliaje? Ikumbuke mimi ni mtumishi wa Mungu. Natakiwa nimtumikie Mungu muda wote. Wakiniona nakuja kuja huku kwako, inataka tutafute sehemu ni machimbo tunajificha, lakini ana uhuru.
Shusha moyo wako Jose, weka roho yako sehemu sahihi. Uko kwa ajili yangu. Hilo naomba nikuachie wewe. Tafuta sehemu yoyote unaohitaji tuende. Mimi niko tayari.
Haya, sawa, hamna shida.
Hamna shida.
Basi ngoja mimi niondoke. Kwa viatu vyangu.
Nikutakie mchana mwema. Ila hapana, subiri.
Hamna shida. Endelea kuvaa viatu tu hapo.
Jose, Jose, Jose. Naomba nikupe hii pesa. Wakati mwingine nataka ukija uje ukiwa smart. Ukanunue nguo za kuvaa na ukija hapa uje ukiwa smart.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo tuseme hii ni kama yani kakionjo.
Ah, wala usiwaze, usiseme hivyo.
Hamna shida basi mama.
Usiseme hivyo.
Au nikuite mama au nikuite?
Ah, wewe usifanye hivyo.
Basi nakuita bibi wangu.
Ah, mna shida, nitafurahi sana kusikia hivyo.
Sawa basi, shukrani eh.
Hivi dada yangu, kwa mambo unayofanya hapa mtaani, tena kwa umri wako huu, huoni unatutia aibu?
Kwa kipi kibaya ambacho nakifanya?
Dada yangu, sifa ulizonazo ni nzuri kwenye familia yetu na kwa marafiki zako wa karibu ulioshibana nao, lakini kwa watu wanaotuzunguka ni aibu. Tena imefikia hatua unatembea mpaka na waume za watu.
Eti natembea na ume za watu. Naona sasa umeanza kujivunjia heshima kwa dada yako. Labda nikwambie tu, hayo unayoyasikia ni ya kweli. Fanya unachotaka ukifanya, na siku nyingine usije ukajaribu kuja kunifuatilia kuniambia ujinga wako.
Lea shoga yangu, wapi tena usiku wote huu?
Naenda hapo dukani. Tena bora nimekuona, maana nilikuwa nikutafute. Hivi umesikia matukio ya huu mtaa kweli?
Nini tena kimetokea? Ona wewe ameshakukuta shoga yangu.
Hivi unamjua mama mmoja wa hapo mtaa wa Bondeni anakuaga na rasta ndefu ndefu hivi?
Ah. Aha, nishamkumbuka. Si yule mama mwembamba hivi mweusi.
Ndio, huyo huyo.
Nishamjua. Kafanya nini tena?
Huwezi amini. Nasikia huu mtaa ameuvuruga kwa ajili ya vijana. Yaani anatembea na vijana wadogo wadogo. Yaani vijana Serengeti boy.
Yaani hayo matukio mpaka yananisisimua mwili ya kia Mungu.
Mpaka yule kijana mfupi mfupi yule mtumishi yule Jose. Nafikiri unamfahamu sana, anakaa jirani yenu pale.
Namjua, yani kale kakaka jamani.
Mimi hata sishangai, maana amezidi sasa. Yaani amemaliza wamama wa huu mtaa wote. Alafu isitoshe ana uchumba na rafiki yangu. Na ukiangalia huyo rafiki yangu amemzidi umri kabisa.
Na ni mtumishi wa Mungu huyo.
Hii dunia ina mambo. Halafu sasa huwezi kuamini. Aliposikia habari zake zimesambaa, si akakimbia.
Yaani bora tu huyo mama ameondoka, maana alikuwa amezidi sasa. Yaani wamama siku hizi kutuharibia watoto.
Du. We acha tu, Mungu atuepushie na hili janga jamani.
Kabisa kabisa yani.
Mwili ukitaradadi nasau mpaka mafansi mitekoteko fulani chumbani, yani joto joto pepe pepe pepe.
Mbona leo umewahi hivi na sio kawaida yako? Unawahi wapi?
Naelekea hapo kanisani.
Ah, okay.
Mimi leo ndo nasimamia huduma. Mchungaji amesafiri.
Leo nilitaka kukutana na wewe kama juzi tulivyozungumza tuongee. Au kuna tatizo kukutana?
Hapana. Hakuna tatizo lolote. Nikitoka kanisani kuna mahali napeleka mzigo mara moja. Nikiwahi kutoka nitakupigia simu.
We Mkalamba, hivi ni lini utabadilika na matendo yako ya kishetani?
Unaniuliza hivyo wewe kama nani?
Kama nani? Yaani Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Na siku nakutana na wewe haukuwa hivi.
Sikuwa hivi. Nilikuwa mweupe ama mweusi? Kuna kitu ukijui kuhusu mimi.
Mimi ni mtu mzima najitambua. Alafu kingine, wewe sio ndugu yangu. Wewe ni rafiki tu, tumekutana barabarani.
Rafiki, unachokisema ni sawa, ila Mungu anakusudi juu yako. Ndio maana ananipa mimi wepesi wa kukushauri kutoka kwenye hilo dimbwi la kishetani. Mwone na kofia yake kama mzee.
Wewe dada, njoo.
Nani mimi?
Wewe ndio njoo. Unajitafuta wakati uko peke yako.
We nenda tu nisikucheleweshe, maana nikikuchelewesha tutashindwa kukutana.
Okay.
Eliza. Yule mnene mnene hivi.
Huyo huyo.
Ah, yule namjua, yule ni mtumishi wa Mungu sana, anapenda kumtumikia sana Mungu.
Namuwaza kila wakati.
Najua, ila leo nimekuona tofauti sana.
Sawa, tuachane nayo. Kweli kataa kabisa kunielekeza unakoishi.
Wewe si ulisema nikupe namba za simu umeziandika kichwani au umesahau?
Hapana, namba hazijafutika, nakumbuka zipo.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise, paradise.